Keni,
We mbwa, umefata nini hapa?
yaani wewe, hey, lazima nikuue. Sijaja kuimba ngonjera na wewe hapa. Mimi ndio kidume kidume, nitakuonyesha. Wewe ndio uliniachia mke wako, mimi siwezi kukuachia Ashura wangu. Lazima nikuchome kisu, kufa na mimi nibaki na Ashura.
Isa alichomoa kisu na kumchoma Keni na akamchoma na kingine tena na kumwacha Keni akiwa anagugumia kwa maumivu akishindwa hata kutoa sauti.
Acha nitupe hiki kisu pembeni. Acha nitafute mbinu nyingine ya kuwatenganisha, maana mbinu hii inaweza ikanisababisha nikapoteza maisha yangu. Hapana, ngoja niondoke.
Hivyo ndivyo jinsi Isa alivyofungua macho na kutoka katika ndoto yake hiyo aliyokuwa akiiota ama akiwaza na kufikiria. Alikuwa anafikiria kumuua Keni, na hivyo alipozinduka akakamata kisu chake vizuri na kupiga hatua tatu mbele akiwa anataka kuelekea kule kule, lakini pia akasimama akaanza kufikiria na kuamua maamuzi mengine. Wakati huo Ashura alikuwa akimkanda Keni kule chumbani, maana alionekana ameanza kuvimba sehemu zake baada ya Ashura kumpiga teke wakati ule alipokuwa akimbusu.
Pole Keni.
Ui, Ashura, taratibu, inauma.
Haya mafuta yatakuponyesha sasa hivi. Pole mwaya, sikupanga kabisa kukupiga kwa nguvu namna hii.
Ni sawa tu.
Haya, hapa tayari nimeshakupaka vizuri, nimekufanyia na massage. Sasa
We Ashura, unataka utie mdomo wako, sitie mdomo wako hapa. Umeshaniambia huko mwezini. Sasa unataka kufanyaje tena ndugu yangu?
haya basi, ngoja nichukue vitu vyangu mimi niondoke. Haya, bye.
Huyu ni mjinga kweli. Anaenda. Ndo useme ni hiyo takataka. Hajui hata kunibembeleza mume wake niridhike. Da. Hebu ngoja nipige simu kwa Ashu kwanza, niangalie namna gani naweza nikafanikisha jaribio langu.
Ni Henry. Halo?
Ashu, mambo vipi?
Safi, niambie.
Naomba basi tupate lunch pamoja, nikubalie jamani. Mara ya kwanza ulinikubalia lakini ile appointment ukaicancel. Naomba ukubali tupate lunch na wewe tu.
Basi sawa. Nafikiri nipe siku mbili, halafu nitakupa jibu kwamba ni siku gani nitakuwa niko free.
Nitashukuru sana Ashu, kwa sababu kiu yangu mimi ni kupata chakula tu na wewe, kwa sababu najua kabisa mambo mengine hayatawezekana, ila kwa hili linawezekana. Ashu, tafadhali naomba usinipuuze.
Sawa, haina tabu. Karibu.
Wow,
Vipi, uko salama?
niko salama mdogo wangu, nimekumisi tu.
Kama umechoka, uende tu nyumbani ukapumzike bro.
Twende wote.
Mimi bado sijamaliza kazi hapa.
Mimi nimechoka kweli, naenda kulala. Halafu jana uliniumiza kweli, yaani sikulala hata usiku.
Si uliniambia unaendelea vizuri, lakini nilikuuliza Keni asubuhi.
Na mimi nimesema jana, sijasema leo. Ehe, una plan gani leo? Kama hauna kazi nyingi, wahi kurudi nyumbani leo. Nahitaji niweze kukaa muda mrefu na wewe.
Sawa, nikimaliza tu nakuja. Ah,
Embu lete hiyo. Unaficha nini?
hamna.
Nimesema lete hiyo simu niangalie ni nani anapiga.
Hamna kitu.
Sijui unadhani nakutania. Lete simu. Yaani mpaka imeshakata. Si unaona sasa? Halafu nashindwa kutoa password. Toa password. Toa hizi password zako.
Nipe simu yangu.
Wajitia kiburi. Sasa huyu mchepuko wako apige tena aone. Ninaiweka hii simu mfukoni mwangu sasa.
Keni.
Sasa nifate uone kama sijakupiga hadi mbele ya wafanyakazi wako na hadi wamfikishie taarifa baba yako.
Sasa simu yangu si unipe?
Nimekwambia toa password, umegoma. Sasa naenda kutafuta namna ya kutoa hii password. Naomba Mungu nitakayemkuta huko asiwe mwanaume, maana huna bahati wewe.
Haya, inaita tena.
Ndio naangalia nani anapiga. Pokea.
Halo.
We Ashu, glasses zako umeziweka wapi? Nataka nichukue moja. Miwani yako umeiweka wapi? Nataka naangalia kwenye drawer siioni.
Nimechanganya kwenye drawer ya saa.
Haya, asante.
Haya, nipe hiyo simu.
Nini tena jamani?
Huyu aliyepiga sasa hivi siye aliyefanya ukaificha simu yako wakati ule inaita. Nataka nijue ni nani ambaye alikufanya wewe ukawa unaificha simu yako ilipokuwa ikiita. Kwa hiyo nataka nikaifungue kwenye kompyuta na nitamtambua tu.
Haya basi nakwambia.
Toa password, wala usiniambie ni nani.
Ni Henry.
Toa hiyo password.
Aliniombaga tukale lunch, sasa ndo alikuwa ananikumbushia ya.
Toa password.
Sawa.
Nimetuma meseji moja tu, naondoka zangu.
Naondoka. Hebu sasa niende niangalie kwenye message huku nione ametuma message gani. Maana jamani leo mbona kazi. Green Valley Hotel saa 8 mchana, meza namba 8. Jamani, sasa huyu Kenny akienda kule itakuwaje? Mungu wangu. Hivi huyu Kenny ana akili huyu? Mi nampigia simu Henry, namwambia so mimi. Lakini sasa akienda kule asimkute, si atajua ni mimi ndo nimemwambia Henry kwamba yeye ameenda kule. Sasa sijui nifanyeje sasa. Au ndio maana kanipa hii simu. Mungu wangu. Sasa nimwache aende au niende na mimi? Lakini saa 8 mimi hapa nina wageni wanakuja ofisini. Nifanyeje Mungu wangu mimi?
Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya mchepuko wa mke wangu. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, basi ninakuomba usisahau kusubscribe. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.